على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والكرامات. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatu almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jal, fa inna taqwahu yujibu alfawza walkhuludu fi daru naim. Ndugu zangu waumini, na kuhusieni nami nahusia nafsi yangu kumcha Allah, kwa sababu mafanikio ya kesho akhera na hapa duniani yako chini ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ya leo, baada ya maudhui iliyokuwa nayo Ijumaa zilizotangulia huko, tukizungumzia haluna baada Ramadhan, hali yetu sisi Waislamu baada ya kupita kwa mwezi wa Ramadhani, kisha tukarudi kuzungumzia alhuru baada alkur, fasadu umurina baada salahiha, kuharibika kwa hali zetu na mambo yetu baada ya kwamba Ramadhani zilikuwa hali zetu ziko vizuri, kila mmoja akiwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa, kama alivyonukuu Allah subhanahu ndani ya Qur'an, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Masahaba wa Mtume walikuwa wanaposaidia na kuwalisha maskini na yatima, wanafanya amalia hii kwa mapenzi ya hali ya juu, sio kwamba wanafanya wamelazimishwa. Na Waislamu ndani ya Ramadhani walikuwa wakitekeleza ibada kwa mapenzi ya hali ya juu, sio kulazimishwa. Ndio ukapata watu wanaingia msikitini mapema kipindi hicho na wanachelewa kutoka ndani ya misikiti. Tukanukuu ya kwamba almasajidu lam tughlaq, wale waliotoroka misikiti hiyo tunawaambia kwamba misikiti bado haijafungwa, ipo wazi masaa 24. Walquranu lam turhalu, na tukawaambia kwamba hii Qur'ani ilikuwa ikisoma Ramadhani, Qur'ani hii haijagura, bado ipo. Wasiyam lam tantahi, na vile vile katika majambo tulizungumza tukasema kwamba funga Haijakoma, haijakwisha, bado ibada za funga zipo mbalimbali. Lianna mawasimi taat wal qurbat, kwa sababu nyakati za kumtii Allah na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada mbalimbali, bado nyakati hizo Mwenyezi Mungu ameziweka ndani ya kila mwezi, kila mwezi. Cha kushangaza, kila mmoja baada ya musalla aliyoswali wa Eid akachukua mapumziko, kapumzika, tukabakishwa na ibada ya kuswali Qur'ani hatusomi tena, tukabakishwa na ibada hii ya sala, funga hatufungi tena sisi mpaka Ramadhani nyingine kwa wale ambao kwamba watafika. Kwa hiyo hotuba yetu ya leo, baada ya mazungumzo hayo, tunasema al-istighfaru wa fadailihi wa asrari, msamaha na fadhila zake na siri ya wanaotaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wanapata mazuri gani, wanaepushwa na mabaya gani? Maudhui hii ya msamaha, alistighfaru shanu ahlu taqwa, jambo zima la msamaha ni vazi kwa wachaji Mungu wanaomcha Allah daima, wao wanataka msamaha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, wala sio jambo la muda, bali istighfar inakuja hata ukimaliza kuswali, assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kushoto, unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hadha huwa istighfar. Hata wale walio kwenye ibada ya hija, Mwenyezi Mungu anawaambia ndani ya Qur'ani ya kwamba wakishamaliza ibada yao hiyo, sio kwamba ndio washamaliza, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu ndani ya Qur'ani anawaambia thumma afidu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah, thumma afidu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Pamoja ya uzito ya ibada hii ya hija na thawabu zake na ajiri yake na msamaha wake, Allah anawaambia mkishamaliza takeni msamaha. Ramadhani kishafungwa mpaka kishamalizika, wanatakiwa watu watake msamaha, kwa sababu funga hiyo hatuwezi kuifunga kikamilifu anavyotaka Allah, na swala hizi tunaoswali hatuwezi sali kamilifu anavyotaka Allah. Ma abadnaka haqqa alibada ibadatik, hatujawahi kumwabudu Mwenyezi Mungu haki ya ibada inayotakiwa, hatujawahi, na wala hakuna anayeweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa upeo anaotaka Allah kikamilifu, hakuna. Kila mmoja kwenye ibada yake na mapungufu na makasoro chungu mzima. Ndiposa ukishamaliza ibada ile unasema astaghfirullah. Ukisoma Qurani yako, unafunga Qurani yako, unaibandika kwenye shelfu yake ama kwenye meza yake, unasema astaghfirullah, kwa sababu Qurani haujaisoma ilivyokuwa. Kwa hiyo jambo zima la istighfar ni vazi la wacha Mungu, ni tabia ya wacha Mungu. Wacha Mungu hawajisifii, wacha Mungu waaulia daima kwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaomcha Allah kisawasawa hawajisifu. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal la yuzakki man yasha. Allah anamwambia mtume wake Muhammad, umewaona hawa jamaa ambao daima Hujisifia nafsi zao kwamba ni wema tu, wengineo hawapo kwenye wema huo. Umewashaona wakati wa mtume huo, na leo ndio zaidi ya kwamba imefikia pahali watu wanajisifia wema mpaka wengineo hawawezi kuingia kwenye wema huo. Wao peke yao ndio wameshaelekea kwa Mwenyezi Mungu, wameshapata kila kitu, wamesibu. Wapo mpaka mwingineo akisali anaonekana hajaswali, mpaka mwingine akifunga anaonekana hajafunga. Kwa nini? Kwa sababu yeye hayupo kwenye grupu lao na mrengo wao. Maadamu haujakuwa katika wao, funga yako bure. Maadamu haujakuwa kwenye grupu lao, swala yako bure. Alam tara ila alladhina yuzakuna anfusahum bal llah yuzakki man yasha. Je, umewaona wale watu ambao wanapokaa wanasafisha nafsi zao? Wao ndio kusema katika dini, wao ndio wanaandikia watu thawabu kwenye dini, wao ndio wanafutia watu ajili kwenye Uislamu. Huyu bana ana popote, usimsikilize huyu. Huyu bana hata akafanya ibada kiasi gani hapati chochote kwa Mungu huyu. Waislamu wamefikia hapo, lakini wale wanaomcha Allah wakati huo walikuwa istighfar ni vazi lao, wanataka msamaha kwa Allah kila wakati. Jambo la pili katika maudhui hii, saatu fadlillah wa maghfiratuh, tutakuja kuona ukunjufu wa fadhila za Allah na msamaha wake, kwamba Allah anasamea waja wake na ukunjufu wa msamaha wake hauna upeo wala ukomo. Jambo la tatu, mulazamatu nabii sallallahu alaihi wasallam lil istighfar. Mtume wetu Muhammad hata yeye alikuwa akishikamana kisawasawa kutaka msamaha kwa Allah. Pamoja ni mtume, hajawahi kujisifu, hajawahi kujisifu, bali hata masahaba akashangaa, wakamwambia Mtume, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia Mtume wa Allah? Mtume kawaambia, naam, wala ana hatta yataghammadani Allah biawsai rahmati, hata mimi pia nina wasiwasi mpaka Allah anifinike kwa ukunjufu wa rehema zake. Huyu ni Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo haitoi picha iliyokuwa safi kwa Muislamu anayejisifia wema peke yake duniani bwana. Hata mtume mwenyewe akileta istighfari kila wakati kwa Allah, mpaka masaba, mpaka wewe ndio, hata mimi mpaka Allah ni rehemu kwa rehema zake. Leo mtu kwa duniani anajiita firqatun najia, yani kundi ambalo limeokoka, kundi lililofaulu. Nani kakwambia kundi hilo limefaulu? Nani kakubashiria kufaulu huko? Rasulullah alibashiria masahaba waliokuwa duniani pamoja naye. Sisi, mimi na wewe, nani anatupatia bishara kwamba tushafaulu? Kwa hiyo anatakiwa Muislamu daiman wa abad yastaghfirullah, anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa kila hali aliyokuwa nayo, na mema yake yasimghuri kabisa, akaona kwamba kwa hayo aliyofanya tayari kashapata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, alhadharu min alightirari bidunya, tahadhari kwa umma wa Kiislamu kudanganyika na dunia. Kwa hiyo ikiwa maudhui yetu leo tunahusisha, tunahimiza umuhimu wa kutaka msamaha kwa kila hatua, umuhimu wa kuleta istighfar katika kila jambo. Wala istighfari sio kwenye dhambi peke yake, kwamba umedanganya astaghfirullah, umekula riba astaghfirullah, sio huko peke yake. Hata baada ya kutekeleza amalia saliha unasema astaghfirullah. Hata baada ya ibada unaoifanya, umesali ukimaliza astaghfirullah thalatha mara, umesoma Qur'ani astaghfirullah, umefunga saumu yako umepata iftar astaghfirullah, umetoa sadaka yako astaghfirullah. Acha kusubiri kusifiwa bwana.
Bwana anapewa kila siku bwana, hashukuru. Watu kampa ngapi la hatusema asante bwana, hana shukurani. Hapana, toa sadaka yako na usisubiri shukurani, bali ukishaitoa sadaka yako sema astaghfirullah. Sio kwamba istighfar ni kwenye makosa tu. Ukishaiba, ukishadanganya, ukishakula riba, ukishafanya kosa ndio ulete istighfar, bali istighfari katika kila jambo, ema la taa au la maasiya, unamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba alkiram, jambo ambalo kwamba ni kamilifu kwa wacha Mungu wa arbab alhuda, na vigingi vya uongofu, annahum idha adhnabu istaghfaru, wacha Mungu walipokuwa kimaasi Allah, wakifanya makosa wanataka msamaha kwake. Wa idha akhtau tabu, na wakikosea wanatubia kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, kulla bani adama khata, kila mwanadamu anakosa, anakosea wakati wowote. Hapa ametaja mwanadamu, hatuangalii cheo chake. Huyu bwana ni alimu, ni msomi huyu, huyu bwana ni shekhe wetu huyu, huyu bwana ndio khatibu wetu huyu, huyu ni imamu anatusalisha. Hapana, hata huyo imamu wako min bani adam, ni katika wanadamu, si katika malaika. Malaika ndio waliobeba sifa kutoka Allah, la yaasuna Allah ma amarahum, malaika hawaasi kwa Mwenyezi Mungu chochote anachoamrishwa. Malaika hawamwasi Allah kwa amri yoyote watakayopewa na Allah. Wayafaluna ma yu'marun, wao ndio wanatekeleza kila wanaloambiwa na Allah subhanahu, kila wanachoamrishwa. Lakini mwanadamu yeyote, awe ni mufti wenu wa nchi, awe ni kadhi wenu, awe ni mwanachuoni wenu, maadam min bani adam khata, maadamu hata yeye ni katika wanadamu, anayo makosa yake mengi tu. Lau Mwenyezi Mungu angeyafungua kwenu, wallah msingekaa kumsikiliza. Walakin Allah satara, Mwenyezi Mungu akayaficha hayo kwake kwenu machoni mwake. Ndiyo pale anapokuja mwanadamu kumaasi Allah, alafu akatangaza maasi hayo, akamwasi Allah, mtu kafanya makosa, alafu madhambi hayo akafanya ni fahari, katangaza kwa marafiki zake maskani. Tunasema kullu ummati maafa, umma wangu wote unapata fadhila ya msamaha kwa Mwenyezi Mungu, illa almujahiruna, isipokuwa wale wanaojiweka wazi kwa madhambi yao, wale wanaojiposti kwenye makosa yao, kila mmoja akajua bana, mtu fulani kafanya kadha, ima kujidhihirisha kwa mitandao au kwa matamshi yake, huyu anakosa nafasi ya msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ameiondoa sitara ya Allah kwake. Mwanadamu yote ima an yakuna imaman au sheikhan khata, ima awe ni shekhe wako na muamini, muamini kama muamini, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamsitiri. Lakini kwa hadithi ya Mtume hata yeye makosa anayo. Ndio akasema wa khairul khata'ina, na mbora kati ya hawa wenye makosa hawa, yule mbora wao atawabun, ni yule ambaye kwamba anarejea nyuma kutaka msamaha kwa Allah, kutubia. Kwa hiyo akawa ni imamu kakosea, ili awe bora apige magoti kwa Allah atake msamaha. Ima awe ni khatibu wako amekosea, apige magoti atake msamaha kwa Allah. Huo ndio bora peke yake. Kwa swala zima la kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu ni jambo la heshima kwa wacha Mungu, na ndilo vazi waliovaa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anayo kurasa yake nyeusi, ili kurasa hiyo iwe safi, inasafishwa na istighfar. Kapokea hadithi hii al-Imamu Ahmad na Imamu Tirmidhi na wengineo. Wa inna min wasi'i fadlillah ala al-ibad, na katika ukunjufu wa fadhila za Allah kwa waja wake, Annahu yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'a nahar, ni kwamba Mwenyezi Mungu anakunjua mkono wake katika nyakati za usiku ili walete msamaha wale waliomwasi Allah mchana. Mwenyezi Mungu anafungua mlango wake wa istighfar, wale waliomwasi wakati wa mchana watake msamaha usiku. Wayabsutu yadahu binnahar liyatuba musii'u layl, kisha wakati wa mchana Allah anafungua tena mlango wake mwingine wa msamaha, watake msamaha wale waliomwasi Allah usiku. Wa annahu ta'ala yaghfiru dhunuba kullaha, na kwamba Mwenyezi Mungu anasamea dhambi zote. Fa'ala al-abd, sasa ni wajibu kwa kila mtu alla yaqnatu min rahmati rabbih, asikate tamaha kutokamana na rehma za Allah Mola wake, akaona mie bwana ninachafua ukurasa sana bwana, mie ndio yafanya haya, sina nafasi tena bwana. Hapana, kila mmoja ana jukumu afahamu ya kwamba anayo nafasi ya istighfar kwa Allah, mahama adhumat dhunubi, hata kama dhambi zake zitakuwa kubwa kiasi gani, hata kama atakuwa na milima kiasi gani, alla yaqnatu min rahmati rabbih wa in adhumat dhunubuhu wa kathurat athamuhu, hata kama dhambi zake zitakuwa kubwa kiasi gani au nyingi kiasi gani. Anasema waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dalluna, na hakuna yeyote anayekata tamaa na rehema za Allah, hakuna yeyote anayeshika tamaa bwana, mie hapa nilipofikia kuisha habari yangu. Anayefanya hivi ni yule mpotofu tu, lakini anayefahamu fadhila za Allah, anayefahamu kwamba nafasi anayo kwa Allah, basi kwa chochote alichomwasi nacho Allah atarudi kwake, astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Mie bwana nataka msamaha kwako Allah kwa dhambi yoyote niliyofanya na ninatubia kwako. Hii ni sifa ya wale wanaomcha Allah subhanahu, wale wanaosali wakatambua kwamba kuna siku kateleza huyu, anataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah. Anas bin Malik anasema nilimsikia mtume wa Allah yaqulu, akisema qala Allahu ta'ala, mtume anasema kwamba Allah kasema katika hadith al-Qudusi, ya ibn Adam, e mwanadamu, innaka ma da'utani wa rajautani, hakika yako wewe namna utakavyoniomba na ukatarajia kutoka kwangu ukarudi kwangu, ghafartu laka ala ma kana min wala ubali, na kusamehe yote uliokuwa nayo wala sitojali. Hatojali Allah ulifanya nini, maadamu umerejea kwake na ukataka msamaha kwake, wallahi hatoangalia kwamba ulifanya nini kwenye madhambi, bali Allah anatoa dhamana, ghafartu lak wala ubali, na kusamehe wewe na madhambi yako yote, wala sitojali mimi, bimaana sitofuatilia tena, bwana ulifanya hivi kukusamehe. Kashasamehe, imekwisha. Hatochimbua chimbua tena baada ya istighfar na baada ya tauba. Kwa hiyo ni Muislamu atazame maisha yake na amali yake aliyotenda kwa Allah, atake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika umma wenu huu wa Uislamu ni umma mmoja. Maadamu kashatamka mtu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huyo tayari kashakuwa umma. Kwa hiyo zile ahzab, makundi yale yaliyogawanywa gawanywa, haya hayana faida chochote mbele ya Allah. Kinachotakiwa ni la ilaha illallah. Allah katuambia ndani ya sura Tauba, wa in tabu Na kama washirikina watatubia, watatamka la ilaha illallah, wa aqamu salata, kisha wakasimamisha sala baada ya tauba, wa atau zakata, na wakatoa zaka waliokuwa na mali zao baada ya tauba zao, fa ikhwanukum fi din, hao tayari washakuwa ndugu zenu kwenye dini. Sasa wewe ukija bana haja kwa ansari huyu, hilo ni lako. Huyu bana hajatangaza salafia huyu, hilo ni lako. Huyu bana haja kuwa mwenzetu kwa sababu bado hili ni lako ndugu. Lakini kwa Allah kama atasema la ilaha illallah, asimamishe sala na atoe zaka, Mwenyezi Mungu anatangaza udugu wa Kiislamu kwa mtu huyo. Leo Muislamu ameishi miaka 50 ndani ya la ilaha illallah, ameswali miaka yake yote alipoanza kusali, wallahi akajitahidi alichokuwa nacho anatoa, lakini anaambiwa huyu bado hajakuwa mwenzetu huyu. Hii ni hatari sana. Inafikia pahali matatizo yanampata Muislamu mwingine, mwingine anashangilia. Yaani akishasikia Waislamu sehemu fulani wanapata matatizo, kuna dhiki wanapitia, maadamu hao hawajatangaza usalafi, wallahi hawafai na wafe. Amesahau ya kwamba katamka la ilaha illa Allah, anauawa anasema la ilaha illa Allah, anadhulumiwa anatamka la ilaha illallah, lakini mwingine anadai yule sio salafi yule, shauri yake bwana, haifai hata kumhurumia. Hapo ndo tumefikishwa sasa. Waislamu kwa Waislamu waliotamka la ilaha illallah wakaadhini sala alfajiri wakasali, wakaadhini salatu al-isha wakasali, lakini hajatamka tu bana, mimi ni salafi, hahesabiwi kwenye Uislamu. Hii ni kweli? Wakati Qur'ani iko wazi, wa intabu tafsir, kama watatubia bimaana watatamka la ilaha illa Allah, hiyo ndio maana tauba kwenye hii aya. Waqamu sala, kisha wakasimamisha swala, wanasali vizuri, na waliokuwa nacho wakatoa zaka. Allah anasema hao ni ndugu zenu kwenye dini, ndugu zenu hao. Hili halijatosha kwetu, halijatosha na Allah hili. Maana mwanachuoni fulani wa zama zetu kasema hivi ndio msimamo wetu sisi. Huo ni msimamo wenu. Qur'ani haijasimamia hapo ndugu zangu. Kwa hiyo istighfar inakuja hata kwenye amalu saliha. Umeshasali umemaliza, unamtaka msamaha Allah. Umefanya ibada hija umemaliza, unataka msamaha kwa Allah. Umefunga saumu yako umemaliza, unataka msamaha kwa Allah, kwa sababu hujatimiza haki ya ibada anataka Allah subhanahu, hujatimiza. Hadithi hii Al-Qudus anasema Allah, ya bani Adam, ya bani Adam, ewe mwana wa Adamu, ewe mwana Adamu, ma da'utani, innaka ma da'utani, hakika yako wewe kwa kiwango utakachokuja kuniomba mimi msamaha, warajautani, na ukatarajia mazuri kutoka kwangu, ghafartu laka, na kusamehe wewe, ala ma kana mink, yote uliokuwa nayo yote, basi ni ushirikina unasamehewa, ni riba unasamehewa, ni zinaa unasamehewa, ni wizi unasamehewa. Ala ma kana mink wala ubali. Allah anasema wala sitojali, sitofikiria mara mbili, nisamehe ama nisisamehe. Huyu bwana mweusi sana, muache huyu. Sio hivyo, haichaguliwi hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya bani Adam, e mwanadamu, lau balaghat dhunubuka, lau dhambi zako zitafikia anana samaa, kwenye uzio wa mbingu, yani utajaza ardhi hizi pandane pandane hizo dhambi mpaka zikaguse mgongo wa mbingu. Thumma astaghfartani, pamoja na uchafu wote huo ukarudi astaghfirullah. Anasema Allah, ghafartu laka wala ubali, hayo yote nasamehe wala sitojali. Ya bani Adam, e mwanadamu, sehemu ya tatu, innaka lau ataitani biqurabi al-ard khataya, lau utakuja kwangu na uchafu wa dunia umejaza madhambi, la tushriku bi shay'a, ndani yake hakuna shirki kwenye hiyo dhambi, hakuna shirki. La ataituka biqurabiha maghfira, nami nitakuja mbele yako na uchafu wote huo ni ubadilishe kwa msamaha. Wa intabu wa aqamu sala wa atau zaka fa ikhwanukum fi din. Anakuja bwana mmoja mushrik wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, uridu an uqatila ma'aka, e Mtume wa Allah, mimi ninakuja hapa nataka kuungana na wewe kwenye vikosi vyako nikapigane upande wako. Bado hajasilimu. Mtume anamwambia aslim kwanza, ili tuungane kwa Muislamu. Yule bwana hakushindana, akasilimu, kaingia kwenye uwanja wa jihad, akauawa ndani ya uwanja huo. Maneno ya Mtume katamka ya kwanza, amalun qalilun wa ajrun kabir. Huyu bwana huyu katenda amali chache, lakini malipo makubwa mno. Hajaswali, hajafunga, amesilimu tu, kauawa. Amali ndogo sana, lakini malipo mashallah kubwa. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. E Muhammad, lau sisi tusingekuthibitisha kwenye dini, tusingekupa istiqama ya Uislamu, hata wewe ungeegemea kwa washirikina hata kama kidogo. Wewe ni mtume wa Allah, anaelezwa na Allah. Kwa hiyo msimamo wako wa dini kakuweka hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, si sababu ya kumchekelea mtu mwingine. Astaghfirullah, mtake Allah msamaha, kwa sababu al-a'malu bil khawatim, matendo yote tunayotenda haya yanazingatiwa siku ya mwisho tunapokufa. Tunakufa wapi? Kwa amali gani? Kwa namna gani? Swali unaposwali, mtake Allah msamaha. Funga utakapofunga, mtake Allah msamaha, kwa sababu hayo unayoyatenda yote yanakaguliwa siku ile unaokufa. Unakufa wapi? Kwa jambo gani? Anaweza kuwatekeleza mtu mambo mema miaka yote, kaja akapoteza mwelekeo siku zake za mwisho. Anaweza kafanya mtu maovu miaka yote aliyoishi duniani, kaja akasafisha ukurasa wake siku yake ya mwisho, kama alivyokuwa huyu bwana. Amalun qalil wa ajrun kabir. Anasilimu, anaingia uwanjani, anauawa, matendo machache, ajri kubwa. Kwa hiyo Muislamu asighurike na amali yake aliyoifanya kwa miaka 10 ama 20 akaona atakufa nayo. Esal tathbit inda Allah, wallahi muombe Allah kubakisha kwenye dini mpaka ufe. Ndugu zangu katika imani, nikimalizia, Mtume alayhi salatu wassalam anatutangazia ndani ya hadithi yake, inni la astaghfirullah, na mimi mtume wenu daima namtaka msamaha Allah, namtaka msamaha Allah, wa atubu ilayhi, Na natubia kwake Allah fil yawm akthara min 70 marra, kwa siku hii moja zaidi ya mara 70, zaidi ya mara 70. Hajakuwa nayo nafasi mtume wetu kuchekelea watu wengine, hajakuwa na nafasi Mtume Muhammad kuwahesabu watu wengine, hawa ni wa motoni, hawa msiwasikize hawa. Hajakuwa nayo nafasi hiyo bwana, bali hata yeye akitaka msamaha kwa Allah zaidi ya 70 kwa siku. Lakini hatari iliyopo leo, hatari iliyopo leo, Waislamu, usimsikilize huyu shekhe, huyu ni hizbi huyu, usimsikilize huyu bana, huyu ni fulani huyu, hivyo tu. Yale masaili ya msingi yametupiliwa mbali. Hatujajua yatima anaishi vipi, hatujajua mjane anaishi vipi, hatujajua chochote. Kashachukua Muislamu huyu au shekhe huyu kufundisha vile vitoto vidogo vidogo, kufundisha Qurani, kufundisha taalimu za dini, kashafanya dawa, kashamaliza. Hawa watoto wakati wa Mtume walikuwepo, na Mtume hakukaa tu, hakukaa tu, bali anamtuma Ali ibn Abi Talib mpaka kwenda Yemen, anamwambia ukishafika kwenye kingo za mipaka ya Yemen utawapata watu wa huko wengi ni ahlu kitabu, wengi ni Mayahudi na Wakristo. Cha kwanza utakachowaitia waambie waseme la ilaha illallah, ambayo hii ni atabligh risala. Leo ni mashekhe wapi tunaowaona wakitembelea watu kwenda kuwasilimisha, kwenda kuwafundisha dini? Wapo mashekhe wale mnawajua, waliosoma Sudan, Madina, Umm al-Qura, sijui wapi, mshawaona wanazungukia watu mpaka ikiwe chupa ya maji kwenye meza, ikiwe kwenye meza chupa ya maji ndio atoe darsa, na pawe na kabaasha ndio aje atoe darsa. Ndugu zangu, tumtakeni Allah msamaha kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, fil yaumi akthara min 70, kwa siku zaidi ya 70, zaidi ya 70. Acha kusema bana hizi nyingi, tuko busy na kazi. Yani Muislamu, mwambie Muislamu bana, kwa hali uliyokuwa nayo ya dhiki ya maisha, maradhi ya kuzunguka, leta istighfari asubuhi 100, jioni 100. Hiyo nafasi iko wapi hiyo? Hana wakati wa kusema astaghfirullah, astaghfirullah. Yuko busy na kupika maharage ya nazi, yuko busy kutayarisha watoto kwenda skuli, yuko busy kukimbilia viazi kwenye lunch ya watoto, yuko busy, lakini hana muda, hana muda wa kusema astaghfirullah. Hana. Miongoni mwa wake za Mtume alayhi salatu wassalam, akiswali salatu alfajr, anainuka musalla wake salatu dhuhuri. Alikuwa anakula nini? Anapika saa ngapi mbaazi za nazi? Sijui tunaelewa hivi. Yaani Muislamu ifike pahali hata kama kwa wiki mara moja aswali salatu alfajr, abaki msikitini, asome Qur'ani, alete istighfar, alete mpaka jua lichomoze, jua lichomoze, asimame aswali rakaa mbili. Mtume anasema hijja ta umra iliyokamilika, iliyokamilika, iliyokamilika. Kule kuswali fajr, ukabaki kwenye mswala wako, ukafanya adhkari zako mpaka jua lichomoze, uko hapo, usimame usali rakaa zako mbili, unapata ajili ya hija na umra iliyokamilika. Mtume atoa shahada mara tatu. Leo hebu fanya kwa mwezi mzima, siku yako moja tu fanya hivyo. Hatuna wakati huo, hatuna. Lakini itokee tu baada ya fajr kutoka sala kaenda zao, akabaki watoto msikitini. Bana mmoja akajitolea sadaka yake huko, akawapatia bahasha 5,000 wale watu watatu pale msikitini, huko kaenda zake akapotea. Huo msikiti baki watu kila kwa wiki nzima, watabaki msikitini wiki nzima, wanawinda zile bahasha, lakini wameshindwa kuiwinda bahasha hija na umra kila fajr, wameshindwa.
Taibun min dhanb kama la dhanba lahu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.